AMKA na BBC asubuhi, waziri mkuu wa Israel aliyekaa madarakani kwa muda mrefu Benjamin Netanyahu hatimaye ameondolewa kwenye wadhifa wake. Tanzania imezindua kiwanda kikubwa Afrika Mashariki nzima na cha kusafisha dhahabu kwa kiwango cha kilo 480 kwa siku. Je, serikali inasema nini?
Kwa hiyo kama serikali pamoja na wizara tuna kazi ya kufanya ya kisera, kisheria, lakini pia kuwezesha wachimbaji wachimbe zaidi, mali ghafi ipatikane kwa wingi zaidi.
Uganda kwa mara ya kwanza imeandikisha idadi kubwa ya vifo kutokana na ugonjwa wa COVID-19 corona tangu mgonjwa wa kwanza kuripotiwa Machi 21 mwaka jana, huku baadhi ya raia wakidai kampeni za kisiasa zilizopita ndicho chanzo.
Miezi hiyo ya kutafuta kura hiyo ileta shida nyingi kabisa. Ukipima leo hii unaweza kuona kwamba watu kama asilimia 70 ni wagonjwa.
Lakini kwanza ni habari za dunia na Isabela Mwagodi.
Naam, shukran sana. Waziri Mkuu mpya wa Israel Naftali Bennett ameapa kuliunganisha taifa hilo lililofadhaishwa kisiasa kutokana na uchaguzi 4 katika kipindi cha miaka miwili. Mzalendo huyo wa mrengo wa kulia ataongoza muungano ambao hujawahi kutokea wa vyama pinzani vilivyoungwa mkono na wabunge katika kura ya Jumapili. Anamrithi Benjamin Netanyahu ambaye alilazimishwa kuondoka madarakani baada ya miaka 12. Bennett, kiongozi wa chama cha Yamina, atakuwa waziri mkuu hadi Septemba mwaka 2023 kama sehemu ya makubaliano ya kugawana madaraka. Halafu atamkabidhi Yair Lapid wa chama cha Yesh Atid kwa miaka miwili zaidi. Serikali ya Rais Daniel Ortega wa Nicaragua imewakamata wanasiasa watano wa upinzani chini ya sheria mpya ya uhaini nchini humo. Kufikia sasa ni wanasiasa wa upinzani 12 waliokamatwa tangu mwanzoni mwa Juni. Hao ni pamoja na wapinzani mashuhuri wa chama cha ukombozi cha kitaifa cha Sandinista waliotekwa uongozi kupitia mapinduzi mnamo mwaka 1979. Wengine waliokamatwa ni waziri wa zamani wa afya wa Sandinista. Wakosoaji wa Daniel Ortega wanasema anaonekana kuondoa upinzani wowote dhidi ya utawala wake kabla ya uchaguzi wa Novemba. Mataifa 10 ya G7 wametaka serikali ya Ethiopia kuruhusu bila vizuizi mashirika ya misaada kuwasilisha huduma zao hasa katika eneo la Tigray kaskazini mwa Ethiopia. Omar Mkambara na taarifa zaidi.
Shirika la Umoja wa Mataifa linasema watu wapatao 350,000 wanaishi katika hali ya njaa. Mataifa wanachama wa G7 pia wametaka kusitishwa kwa vita mara moja na kuondolewa kwa wanajeshi wa Eritrea. Wa Eritrea wanapigana pamoja na vikosi vya serikali dhidi ya waasi katika eneo hilo. Hata hivyo, Ethiopia imekanusha kuwa na baa la njaa na inasema wanajeshi wa Eritrea wameanza kuondoka.
Na maelfu ya watu wamejiunga na maandamano katika mji mkuu wa Hispania Madrid dhidi ya mapigano ya kutatanisha ambapo wanasema serikali inataka kuwasamehe viongozi waliojitenga na Catalonia mwaka 2017. Viongozi wa vyama vya mrengo wa kulia wa Hispania walijiunga na maandamano dhidi ya hatua hiyo ya msamaha ya watenganishaji 12 waliotishia uhuru wa Hispania. Waandamanaji wanashutumu serikali ya Hispania kwa hatua hiyo wanayoitaja kuwa ya kisiasa, lakini serikali inasema msamaha huo utasaidia kutuliza mvutano wa kisiasa Catalonia. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa kwako na Isabela Mwagodi. Unasikiliza AMKA na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM radio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Matangazo haya pia yanakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Lakini pia unaweza kutusikiliza kupitia Radio 5, Radio Free Africa na Radio 1 ukiwa nchini Tanzania, na ukiwa nchini Uganda tusikilize kupitia Radio Karamoja, na ukiwa nchini Kenya Gulf FM. Mimi ni Leonard Mubali. Tuanzie nchini Israel ambapo waziri mkuu wa Israel aliyekaa madarakani kwa muda mrefu Benjamin Netanyahu hatimaye ameondolewa kwenye wadhifa huo baada ya kuongoza kwa takriban miaka 12 kufuatia bunge la taifa hilo kupiga kura ya kuunda serikali ya muungano. Kiongozi wa mrengo wa kulia Naftali Bennett ndiye aliyeapishwa kuwa waziri mkuu mpya. Esther Luambano na maelezo zaidi.
Hatimaye utawala wa muongo mmoja na zaidi wa kiongozi nguli wa siasa za Israel, waziri mkuu wa zamani Benjamin Netanyahu, ulifikia ukingoni mwishoni mwa juma baada ya bunge la nchi hiyo kuidhinisha serikali ya mabadiliko. Utofauti wa kura moja, yaani 60 kwa 59, uliopigwa na vyama vya mrengo wa kushoto, kati na ule wa kulia pamoja na vyama vya Waarabu ulitosha kumuondoa madarakani Benjamin Netanyahu. Netanyahu ataendelea kuwa kiongozi wa chama cha mrengo wa kulia cha Likud na kiongozi mkuu wa upinzani. Kiongozi wa mrengo wa kulia Naftali Bennett ndiye ameapishwa kuwa waziri mkuu akiongoza serikali ya mabadiliko. Bwana Bennett atakuwa waziri mkuu hadi Septemba 2023 kama sehemu ya makubaliano ya kugawana madaraka, kisha atamkabidhi Yair Lapid, kiongozi wa Centrist Yesh Atid, kuongoza nchi kwa miaka miwili zaidi. Waziri mkuu mpya wa Israel Naftali Bennett akihutubia katika mkutano wake wa kwanza mbele ya baraza la mawaziri ameahidi kufanya kazi kwa ushirikiano na kusahau ugumu wa yaliyopita.
תלאות, וזו לא מילה מוגזמת במקרה הזה, תלאות ההקמה של ממשלת האחדות מאחורינו, ועכשיו אזרחי ישראל כולם נושאים אלינו, את עיניהם, וחובת ההוכחה עלינו.
Tuko mwanzoni mwa siku mpya. Ugumu tuliopitia kuunda serikali ya umoja uko nyuma yetu, na raia wote wa Israel wanatuangalia. Ni lazima tufikirie tunafanya vipi kwa pamoja katika ushirika na uwajibikaji ili kuponya mpasuko kati yetu.
אנחנו נפעל יחד בשותפות ובאחריות של שיתוק, של מריבות.
Bwana Bennett amesema serikali yake itazingatia makubaliano ya kimsingi waliokubaliana kama masuala ya uchumi, kupambana na janga la COVID-19 na wakiepuka mambo ya ugomvi. Nao wananchi wa Israel wamepokea kwa furaha mabadiliko ya serikali kama anavyoelezea mwananchi huyu.
Niko hapa kushangilia mwisho wa zama hapa Israel na kumwaga waziri wetu mkuu na kuwashangilia mawaziri wapya wawili, Naftali Bennett na Yair Lapid. Tunataka wafanikiwe na kutuunganisha tena kuwa taifa moja ambalo kila mmoja atahisi kukaribishwa na kukubaliwa.
Rais wa Marekani Joe Biden amempongeza Bennett kwa kuchaguliwa kuwa waziri mkuu na amesema yuko tayari kufanya naye kazi. Hata hivyo, waziri mkuu aliyepoteza nafasi yake Benjamin Netanyahu, akifahamika pia kwa jina la Bibi, licha ya kumpa mkono wa heri waziri mkuu mteule, amesema chama chake na yeye mwenyewe watarudi tena katika uongozi wa taifa hilo.
Taarifa yake Esther Luambano. Kwingineko ni kwamba kwa mara ya kwanza Uganda imeandikisha idadi kubwa ya vifo vya COVID-19 corona tangu mgonjwa wa kwanza kuripotiwa Machi 21 mwaka 2020. Kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Afya ya taifa hilo zilizotolewa mwishoni mwa juma, wilaya ya Kampala ndiyo inayoongoza kuwa na maambukizi mengi kutokana na takwimu za Wizara ya Afya. Mwandishi wa BBC Isaac Mumena na taarifa zaidi.
Mwishoni mwa juma siku ya Jumamosi, Uganda imeshuhudia vifo vya watu 15 wagonjwa wa korona kwa muda wa masaa 24 kulingana na taarifa iliyotolewa na Wizara ya Afya ya taifa hilo. Kwa muda wa siku 5, Uganda imetangaza vifo vya wagonjwa wa korona 40, ikiwa ni idadi kubwa kuwahi kutokea tangu ugonjwa huo kuingia nchini humo. Siku ya Jumamosi, kesi mpya za wagonjwa wa korona zilifikia 1735 na kufikia jumla ya watu waliopata maambukizi ya virusi vya COVID-19 tangu mwezi wa Machi mwaka 2020. Hii imechukua muda mfupi idadi ya wagonjwa kufikia idadi hiyo. Jiji la Kampala ndio limetajwa kuwa na maambukizi makubwa ya wagonjwa wa korona wapya waliotangazwa na Wizara ya Afya siku ya Jumamosi. Kuna wagonjwa 1117. Wilaya ya Wakiso jirani na Kampala wagonjwa 117. Wilaya ya Gulu kaskazini mwa Uganda wagonjwa 111. Wilaya ya Mbarara magharibi mwa Uganda wagonjwa 61. Wilaya zingine zikiwa na wagonjwa kati ya 20 hadi wagonjwa 7. Mkuu wa wilaya ya Kampala amemwomba Rais Museveni kutangaza zuio la watu wa jiji la Kampala kubaki nyumbani. Asipofanya hivyo, kuna hatari ya Uganda kushuhudia vifo zaidi ya hivyo. Baadhi ya raia wa Uganda wananyoshea kidole baadhi ya wanasiasa ndio waliopoteza wananchi.
Wanasiasa kwanza walikiona kwamba ni kitu ambacho kimeletewa na serikali. Walikuwa wanawaambia watu kwamba ugonjwa haupo, ni tu serikali inataka kula pesa. Kwa ukweli huo ugonjwa ukakuwa ndani kwetu, sasa umesambaratika, umefika kila upande. Sasa watu wanaona tu wanaanguka tu wanakufa. Sisi ndani miezi hiyo ya kutafuta kula hiyo ileta shida nyingi kabisa. Ukipima leo hii unaweza kuona kwamba Watu kama 70% ni wagonjwa.
Rais alitoa tangazo kwamba watu wanafaa waketi nyumbani. Inatokea kama si lazima ufike mjini, lakini watu wengi wamepuuza jambo hilo. Ndiposa unaona kwamba watu wengi wanafariki, wanaambia watu waoshe mikono, waketi umbali wa mita 2, lakini watu wafuatilii hayo yote.
Hata hivyo, jeshi la polisi limeendelea na juhudi za kuwakamata wale wote wanaovunja kanuni za kudhibiti virusi vya korona, ikiwa mwishoni mwa juma baadhi ya watu wamekamatwa kwenye klabu ya Uganda Golf mjini Kampala wakinywa pombe. Msemaji wa jiji la Kampala, Luke Wesigire, amefahamisha vyombo vya habari watu hao wameshikiliwa kituo cha polisi cha Kati na wanatarajiwa kufikishwa mahakamani leo.
Ni Isaac Mumena. Kila mwaka maelfu ya raia wa Ethiopia hufanya safari za umbali wa zaidi ya kilomita 2000 kutoka ndani ya taifa hilo na kuelekea nchini Saudi Arabia, wakikatisha maeneo hatari, milima, jangwa na kuvuka bahari ya Sham na maeneo mengine ya mapigano kwa lengo la kufuata ajira. Baadhi ya wahamiaji hao wanasema kuwa hukumbana na hali ngumu kama vile uvamizi, njaa na wengine kupoteza maisha. Awali nimezungumza na mwandishi wa BBC Manuel Igunza ambaye kwanza anaanza kutoa taswira halisi kuhusiana na wahamiaji hao.
Ni safari ambao raia wengi wa Ethiopia hasa vijana wamejaribu kufanya, na wakitoka katika nchi ya Ethiopia wanatumia wale walanguzi wa watu na wanalipa pesa nyingi sana kuweza kuelekea katika safari hii. Kwa hivyo ni hali mbaya sana ambayo wanapitia katika safari hii ambayo ni kilomita nyingi sana kutoka Ethiopia wakijaribu kuelekea katika taifa la Saudi Arabia.
Lakini jambo la kujiuliza Igunza, kwani hakuna njia rasmi wanaweza kutumia kwa ajili ya safari hiyo isipokuwa njia hii tu?
Kuna njia rasmi ambazo kwa kweli zinachukua muda na ndiposa basi wanajaribu kutumia hizi njia za mkato ili waweze kuelekea katika mataifa mengine. Kwa mfano, wengi ambao wanatoka katika taifa la Ethiopia wanatafuta kazi kwa sababu nafasi za ajira kweli katika nchi ya Ethiopia ni chache kabisa. Na wengi wanaona njia peke yake ni kujaribu kuelekea katika mataifa kama vile Saudi Arabia kujaribu kutafuta kazi.
Serikali ya Ethiopia imezungumzia lolote kuhusiana na swala hili?
Naam, kumekuwa na majadiliano mengi sana ambayo serikali ya Ethiopia imekuwa ikijaribu kuwashawishi hasa vijana wasijaribu kufanya safari kama hizi. Mwaka kama miaka miwili iliyopita, serikali ya Ethiopia ilipiga marufuku kutoka nchi ya Ethiopia kuelekea katika mataifa kama vile Saudi Arabia kwa sababu ya masaibu ambayo watu wamekuwa wakipitia. Lakini kwa kweli ni kwamba bado serikali haijatoa tamko rasmi kuhusu safari hizi za mkato, safari hizi ambazo si halali ambazo watu wengi wanajaribu kupitia.
Hao wanaofanikiwa kufika Saudia wanapata ajira na maisha bora kama walivyodhania kweli?
Sio wengi, kwa sababu watu wengi ambao watafika katika mataifa haya watakuwa katika zile shughuli za kazi ambazo sio rasmi. Kuna wale wataenda katika sekta kama ya mijengo, kuna wale watakuwa wakifanya kazi za nyumbani kama wajakazi, lakini wengi ambao watafika katika taifa la Saudi Arabia watajipata kwamba wana masaibu, hakuna kazi zile ambazo walidhania kwamba watapata.
Lakini baadhi ya wahamiaji hao wameeleza sababu za kukimbia nchi yao na changamoto za safari hizo.
Tunaondoka kwa ajili ya umasikini. Kila mmoja hapa ni masikini. Hatuwezi kubadili maisha yetu, haijalishi ni kwa jinsi gani tutakavyojituma. Saudi Arabia inatupa fursa nzuri zaidi.
Kuna njia fupi na ndefu. Njia ndefu unapita kutoka Ethiopia mpaka Saudi Arabia. Ni njia nzuri. Tigrinya wanapita njia hizo kwa kutumia gari na wafanyabiashara haramu wakubwa ndio wanaandaa safari. Waoromo wanapitia njia fupi, hawana fedha kuweza kupata gari, hivyo wanasafiri kwa miguu.
Namna hiyo ni taarifa kuhusiana na wahamiaji huko nchini Ethiopia. Na sasa moja kwa moja kulia kwangu Florian Kaijage, twende viwanjani.
Asante. Mashindano ya mataifa ya Ulaya Euro 2020 yameendelea kutimua vumbi usiku wa kuamkia leo, ambapo goli la Denzel Dumfries lilipatia Uholanzi ushindi baada ya awali kushuhudia Ukraine ikisawazisha magoli mawili, hivyo kufanya mchezo huo kuzaa magoli matano. Ilionekana kana kwamba mipango ya Uholanzi chini ya kocha Frank de Boer inakwenda sawia baada ya Georginio Wijnaldum aliyefunga magoli 8 katika michezo ya kufuzu kufunga goli la kuongoza na kufuatia la mkwaju maridadi la Wout Weghorst. Katika michezo ya mapema, Marko Arnautovic na Michael Gregoritsch waliipa Austria ushindi mnono wa magoli 3-1 dhidi ya Macedonia ya Kaskazini, ukiwa ni ushindi wa kwanza wa nchi hiyo katika fainali za Euro. Nayo England ilijipatia ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Ukraine. Katika tennis, Novak Djokovic amenyakua ubingwa wa 19 wa mashindano makubwa duniani baada ya kutoka nyuma kwa seti 2-0 na kumbwaga Stefanos Tsitsipas raia wa Ugiriki katika fainali ya French Open. Djokovic raia wa Serbia ambaye ni kinara wa ubora duniani mwenye miaka 34 ameshinda kwa 6-7, 2-6, 6-3, 6-2 na 6-4. Katika tetesi za usajili wa wachezaji, Leicester City wanajipanga kumsajili kiungo wa Barcelona Philippe Coutinho ambaye pia aliwahi kucheza katika klabu ya Liverpool na England na Bayern Munich ya Ujerumani. Meneja wa Real Madrid kwa upande mwingine, Carlo Ancelotti ameiomba klabu hiyo kumsajili mshambuliaji wa Chelsea raia wa Ujerumani Timo Werner mwenye umri wa miaka 25. Chelsea yenyewe wameongeza ofa yao kwa mlinzi wa Inter Milan raia wa Morocco Ashraf Hakimi na kufikia pauni milioni 43 taslim na mchezaji Emerson Palmieri raia wa Italia.
Shukran, shukran Kaijage.